Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Watukufu Waislamu na pengine wapo wasiokuwa Waislamu, kwa sababu ustaarabu wa nchi yetu Tanzania hakuna shughuli huwa ya Waislamu peke yao wala Wakristo peke yao. Mara nyingi huwa tunachanganyika katika mambo yetu ya kijamii. Hivyo basi nimesimama mbele yenu kwa heshima na unyenyekevu. Nimetajiwa jina kubwa Shekh Jaabir, Shekh Jaabir, lakini mimi ni Muislamu wa kawaida. Hawa ambao wananiita Shekh Jaabir mimi nimesoma kwao. Watukufu, tumekutana hapa katika kitendo kitukufu, kitendo ambacho kinahitajika kuigwa. Kijana wetu huyu leo amenunua jiko au amenunua au ametafuta mwenzake, mwenza Kiswahili kingine. Kwa nini kafanya hivyo? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura alizosoma shekhe wetu hapa, ambaye alikuwa anasoma hutuba ya ndoa, mashekhe waliopita wamekubali kwa hiari yao kuchukua aya hizi kuziweka katika hutuba ya ndoa, zina mafundisho. Mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesoma aya nyingi ambazo zina mnasaba na ndoa, lakini kwa ufinyu wa wakati watu harufu zishabenya katika pua, mijaba iko hapo ya ubwabwa, basi pengine Jabir akiongea kirefu atakuwa anamvuta kanzu. Watukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hizo nyingi zilizosoma, mimi nitasoma chache tu kwa kufuatana na wakati. Mwenyezi Mungu baada ya kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha nini? Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiye aliyekuumbieni baba yenu na pia ndiye aliyekuumbieni mama yenu. Lakini baada ya kushawaumba watu hao wawili, basi Mwenyezi Mungu akatengeneza tendo maalum linaitwa wabatha minhuma. Maana yake baba yenu na mama yenu hukurubiana. Katika kukurubiana kwao baba na mama, basi hupatikana sasa watoto wengi wanaume na hupatikana watoto wengi wanawake. Kwa nini Mwenyezi Mungu akafanya hivyo? Akafanya hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hayupo mwanamke mwenye maana kama hajapata mwanamume, na hakuna mwanamume mwenye maana kama hajapata mwanamke. Ukiwa peke yako, basi wewe unakuwa huna maana yote katika dunia hii, wala huna kigezo chochote cha maendeleo ya ulimwengu, hata huko akhera kwenyewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuandaa huu ulimwengu ndiyo pawe mahala sasa pa kuitafutia hiyo akhera, na kuitafuta kwake lazima wawepo watu ili wakaingie peponi, na wawepo watu adhana Allahu min dhalika wakaingie mahali pabaya. Lakini sisi tunaomba inshallah kwa uwezo wa Allah wawepo watu basi wakupatia sababu ya kwenda peponi.
Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kukurubiana mwanamke na mwanamume, basi pia ndiyo inapatikana maendeleo ya ulimwengu yote unayoyaona wewe. Ukiliona gari liko barabarani hapo limetengenezwa na fundi, huyo fundi kapatikana kwa kusogeleana babake na mamake.
Allah.
Ukiona umeme unawaka hapo, basi kuna fundi umeme, huyo fundi umeme kapatikana kwa kusogeleana babake na mamake. Ukiona shamba kubwa eti wakulima wametoa magunia kadhaa, lakini huyo mkulima akapatikana kwa babake na mamake. Hivyo basi ukimwona shekhe naye anaongea, wallahi baba yangu na mama yangu walisogeleana ndio nikapatikana mimi. Tuko vizuri?
Dahir.
Tumeona hapo palipo pazuri. Wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Kwa kusogeleana mwada huyo bwana Adam na mama yetu ndio tukapatikana sisi sote hapa tulipo, na wengine hawapo hapa, mamilioni ya watu wamepatikana kwa watu hao wawili. Lakini hapo tuhame. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuongezea tena katika sura nyingine akasema hivi, wa min ayati an khalaqakum min anfusikum azwaja taskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika liayatihi la'allakum yatafakkarun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa tena habari.
Nyinyi kama hamjatambua alama za uwepo wangu mimi, kama hamjaweza kunishukuru mimi, basi inatosha kuona nilichokufanyieni mimi kizuri, kukujaalieni hao wake zenu wakatokana na nyinyi kwa nyinyi. Yaani ingalikuwa shekhe wangu matamanio yako yanapatikana katika kikoo cha ng'ombe kwenda zizini, ingalikuweje mtihani? Matamanio unayo, lakini lazima yatoke, na hukufanyiwa mke katika jinsi yako, ila wende kwa mnyama, punda, ng'ombe, kuku, nguruwe, ingekuwaje?
Mtihani.
Mtihani mzito.
Mtihani mzito.
Lakini wallahi kakutengenezea mwanamke yuko kama wewe. Labda nikurudisheni kidogo kwa Sayyidina Adam. Sayyidina Adam baada ya kushaumbwa, aliumbwa yeye akajikuta yuko peke yake, lakini mara akatengenezewa mama Hawa. Basi Sayyidina Adam akawa anamtazama yule mama Hawa alivyo, kama yeye, uso wake mzuri, mikono yake mizuri, umbo lake zuri, kifua chake kizuri, hapa pazuri, hapa pazuri.
Allah.
Lakini akafika sehemu pana different na yeye, hapana, hapakuwa sawa na yeye.
Allah.
Sala la Nabii.
Allahumma salli.
Sasa pale alipokuwa hapajakaa sawa na yeye, na yeye kaumbwa vingine na pale pameumbwa vingine, akaona hapa pana matumizi aina yake. Tupo vizuri?
Naam.
Basi kupasogelea pale ndo watoto wakapatikana sasa, wanaume wengi na wanawake wengi. Sasa shekhe, pakusogelea hapo wewe kama hukujaliwa kupewa ulipopewa kwa mtu kama wewe, raha iliyoje hiyo! Sala ala Nabii.
Allahumma salli.
Sasa Mwenyezi Mungu katupendelea namna hiyo. Hivyo basi pia Mwenyezi Mungu akasema kwa kufanya hivyo ndio Nabii Adam akapata utulivu. Kwa hiyo shekhe wetu leo kapata utulivu, leo kapata utulivu, na mama yule leo kapata utulivu. Shekhe, usikosee hesabu leo ukamwendea yule bwana unaongea mpaka saa 4 usiku. Shekhe, ilikuwa hivi jana, Simba ilifungwa, sijui Yanga ilifanyaje. Shekhe atakutimua, atakwambia bwana nende, kuna ibada nataka kufanya hapo.
Allahumma salli. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tupo vizuri? Nini kapata utulivu? Hangaika huko, tafuta kazi huko, lima huko, fanya nini huko, toa jasho huko, lakini ukija nyumbani pana mke, basi umepata utulivu. Na mwanamke kwa kuja mumewe alikotoka kwa naye kapata utulivu. Ukibadilisha mambo hayo hayabadilishiki ng'oo. Haiwezekani mwanamume kupata utulivu bila mwanamke na mwanamke kupata utulivu bila mwanamume. Hivyo Qur'ani haijatoa nafasi kufanywa mwanamume ndo bora kuliko mwanamke, na haijatoa nafasi kufanywa mwanamke ndo bora kuliko mwanamume. Hivi vitu vinakwenda sawa. Mwanamke hana maana kama hana mume, na mume hana maana kama hana mwanamke. Halafu pia Mwenyezi Mungu akaongezea hapo kwa watu wawili hawa, basi ikawa wao nimewajalia mawaddatan wa rahma, wana upendo wa mwisho mwanamke na mwanamume. Lipende mwanaume mwenzio namna utavyolipenda tofauti na utavyompenda mwanamke. Kama hikima Mwenyezi Mungu ilivyokuwa kubwa hii. Mwanamke mwenzio mpende utapompenda, lakini itakuwa tofauti kumpenda kama utapompenda mumeo au mwanamume. Hata siku hii hujaliona dume la ng'ombe linapigana na koho la kike, hawapigani. Dume na dume wanagombania mwanamke, na mwanamke watagombana kugombania mwanamume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo yake alivyofanya hayana kikwazo hayo. Wewe ukiabisha basi unabisha tu. Shekhe, safari moja tulikuwa Dar es Salaam pale, bwana alikuja akafungisha ndoa pale, halafu akatuambia jamani, msiondoke hapa, asiondoke mtu, nataka niuelekezeni kula chips hizi za mitaani haramu, tena aya tatoa. Basi na mimi sikuondoka, nikaona leo nitasoma
Alayhi.
aya inayoharamisha chips za mitaani, nisikilize aya gani? Kumbe ile shekhe nilikuwa na mpango tu watu wasitoke wamsikilize anafanya vibwanga vyake. Basi baada ya kushamaliza sisi tumekaa, na mimi nilikuwepo tena, nilikuwa na haraka, lakini nilitaka niongeze elimu nipate aya inayoharamisha chips za mitaani.
Basi yule bwana aliposimama pale akaipanua, akapanua, akapanua, halafu akasema la takrabu zina illa fahishatan, jamani musiisogelee zinaa ila mukabidhiwe peupe. Shekhe, leo hapa peupe, watu wote wanajua bwana huyu leo anapewa jiko, anapewa mke. Hivyo shekhe, ukiona chipsi huko zinakaangwa huko, wewe kimbilia nyumbani, chipsi zako zipo. Tena leo umekabidhiwa hapa kwa mafuta ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na zimekaangwa kwa Qur'an.
Allahumma
Salu ala nabii.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Shekhe, chipsi za mitaani shekhe, hapa na maana gani? Hawa dada zetu wa mitaani hawa shekhe, weshakula hawa sawa sawa na hawa kuku wa kisasa. Kuku wa kisasa shekhe anaweka juu ya baskeli hapa, hafungwi, anakaa mwenyewe pale, hajafungwa. Utakwenda naye na baskeli mpaka Inyala, haanguki, hana nguvu za kuanguka.
Allahumma salli wa sallam.
Sasa wewe utasalimika vipi unamla kuku huyo?
Mtihani.
Tuko sawa sawa? Husalimiki.
Sheikh amekuelewa vizuri.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameona zamani, amesema katika hadithi ya Bwana Mtume siku nyingi, dunia inaona leo, dunia imetambua leo. Imesemaje? Azina qat'atul umri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivyo, zinaa inampunguzia mtu umri.
Allahumma salli wa sallam.
Tuko vizuri?
Naam.
Sasa juzi na jana umeingia ukiruka umeunga, leo mnatambua leo, Mtume kishasema zamani gani huko? Kwa hiyo shekhe, ile ni hatari. Watukufu, kama nilivyosema mwanzo, masufuria haya hapa makubwa yamebana. Anasema Sheikh Jabir bwana, habari hizi bwana, tukapiga mkwago hapa, habari hizi ndio mwisho wake wapi? Lakini la msingi mabwana, kitendo hiki kinataka kiigwe.
Amin.
Leo vijana wetu wameharibika asilimia 99.9. Tupo sawa sawa?
Allah.
Wakati nakuwa nilikuwa na rafiki yangu mmoja mzungu, hajui Kiswahili. Basi mimi alikuwa ananipenda sana kufuatana naye katika shughuli zake. Sasa mimi nikamwambia hivi, we bwana, kwa nini wewe? Alikuwa hana mke yule bwana.
Ndio.
Basi alinijibu kizungu, lakini unafahamu eh? Alafu nikamuuliza maana yake. Basi ile maana ndo sasa hivi imekolea. Ile alionielekeza huko, wakati huo mimi na umri wa miaka 18. Sasa imezidi, imekuwa sijui sasa imezidi kiasi gani mpaka sasa hivi.
Allah.
Anasema hivi, anasema if you get son, no must marry. If you get done without marry, no must marry. Akamwambia maana yake nini? Akanambia bwana, ikiwa utapata mtoto bila kuoa, kuna ulazima gani wa kuoa? Unaelewana vizuri?
Naam.
Yeye ilikuwa anapata watoto bila kuoa, watoto wake, mtoto wa kizungu anachukua nenda na mtoto wa kizungu anachukua nenda bila kuoa. Sasa hangaike kuoa ya nini? Sisi tunaelewana vizuri?
Naam.
Sasa hivi ndio mtindo. Wewe mtoto wangu ujana wangu shekhe, wewe mtoto wangu ujana wangu. Ndio ujana wako shekhe, wapi? Uislamu unakataza. Lazima itangulie ndoa alafu ndio upate mtoto. Au vipi?
Dai.
Kama nakosea wewe, tuchukue mfano.
Ah, ni sahihi. Sahihi.
Wewe siku ya kuoa kinakuja kitoto chako kinasema hivi, siku alipoolewa mama, tulikula wali wewe. Kibo. Siku anaolewa mama, wewe unakula wali, ulimuonaje sasa wewe unakula wali mama yako ulizaliwa wapi sasa wewe? Sasa hiyo shekhe iko sasa katika mmomonyoko wa Kiislamu. Bwana samahani bwana, kuna katoto ketu hapa nyumba hii hapa tumesalia katoto ketu hapa. Rangi yangu hii hii. Tupunguze. Tuko vizuri mabwana?
Naam.
Tupunguze. Uislamu haupendi hivyo. Oa upate mtoto halali baada ya kuoa. Hazaliwi mtoto kabla ya kuoa. Ndio yule mzungu akanambia hivyo.
Akaniambia kama utapata we mtoto bila kuoa, unapata mtoto. Sasa unahangaika nini tena mpaka ukaoe? Sababu kuoa Mwenyezi Mungu kishatuambia pale, wabatha minuhuma rijalan kathiran wa nisaa. Mkimsogelea mama huyo ndo mtapata watoto wengi wanaume na wanawake. Baada ya kwanza batha mkeo. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.